Mwanangu, mbona unaonekana una huzuni sana? Na kwanza ulikuwa umeenda wapi mwanangu? Au ulikuwa umeenda kwa mchumba wako eti? Na kama ulikuwa umeenda kwa mchumba wako, mbona sura yako imekuwa na huzuni sana? Nilitarajia ungeenda kwa mchumba wako, ungerudi ukiwa na furaha mwanangu. Kwani nini kimekupata mwanangu? Naomba uniambie.
Baba, baba. Hamna kitu. Ndiyo, nilikuwa nimeenda. Nilikuwa naenda lakini sijamkuta. Ndiyo maana tu baba nimehuzunika. Nimeenda lakini sijamkuta. Hayupo.
Unayoyasema ni ya kweli mwanangu? Au umekuta mabadiliko huko? Alafu unasema kuwa hukumkuta. Kama hukumkuta, kwa nini unahuzunika wakati ni jambo la kawaida? Alafu nilisikia kuwa ameshapata kazi. Huenda ulipoenda alikuwa yupo kazini. Kwa hiyo mimi sioni sababu yoyote ya wewe kuhuzunika. Alafu kingine, nilifikiria huenda humo ndani umepumzika mwanangu. Kumbe umeondoka. Kibaya zaidi, umeondoka hata bila kubadilisha mavazi yako. Lakini mwanangu, mi naomba nisikuchoshe. Naomba uende ukapumzike. Sawa, kapumzike mwanangu.
Basi sawa baba, acha niende nikapumzike ndani. Nahisi kuchoka sana mimi. Lakini mama mkwe wangu mtarajiwa hanipendi kabisa. Yeye ananichukia sana. Sijui kwa nini tu. Sijui kwa nini tu. Lakini sijali, kwa kuwa mchumba wangu ananipenda. Hicho ndio kinachotakiwa. Inachotakiwa mimi niangalie ni upendo tu kwa mchumba wangu. Mambo mengine nisiangalie, yani kiafikiria yataniumiza kichwa bure. Yani kwanza hapa nahisi kichwa kinaniuma. Naomba jamani nisiwe nayawaza hayo. Yani asiniumize kichwa kabisa. Nimwangalie tu mpenzi wangu. Nifanye hivyo. Japo inauma lakini. Karibu. Wow, kipenzi, jamani, njoo kwanza unikumbatie. Unajua nilikuwa nimekukumbuka sana. Niangalie. Nilipofika tu, nikasema siwezi hata kubadilisha nguo. Hadi nikuone kipenzi changu, lazizi wangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Yaani bila wewe, mimi sio kitu. Mimi sio kitu chochote kile. Ninakupenda sana. Naomba usinifanyie hivyo tena. Sasa wewe ulikuwa umejua kabisa mimi nimesharudi, hata kunipigia tu simu kweli. Najua hapa kwanza nilikuwa nishaanza kujisikia vibaya. Lakini sio mbaya kwa kuwa umefika. Ninakupenda sana, naomba utambue hilo. Yaani bila wewe kwa kweli mimi siwezi kuishi, siwezi.
Nalijua hilo mpenzi, hata mimi nakupenda sana. Ndiyo maana nilipopata taarifa hizi kuwa umekuja, nikaona moja kwa moja siwezi hata nikapumzika hadi nije nionane na wewe mpenzi wangu. Kiukweli nilikuwa nimekumisi sana. Na niseme tu, nimekuja kukushukuru kwa msaada wako. Sijawahi kupata mwanamke mwenye thamani na kunijali kama wewe. Kiukweli shukurani zangu ni kuhusu ajali ile, ulijitoa sana. Usingekuwa wewe, leo hii mimi ningekuwa jela. Na naomba nikushukuru kwa kunilipia ada. Hadi leo hii nimemaliza masomo yangu na nimepata kazi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na niseme tu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Ninakupenda sana, siwezi kukuacha maisha yangu yote. Amini hilo nakwambia.
Usiongee hivyo, kumbuka mimi nilifanya kwa mtu nimpendaye. Kipenzi, mimi ni wajibu wangu kukusaidia wewe. Sasa hebu angalia, yaani mtu ndio kwanza umepata ajira, halafu kweli uende jela. Ni kitu ambacho hakisensi, na ndio maana nikaamua mimi. Bora mimi niende, wewe uendelee kufanya kazi. Kama unavyojua, wazazi wako wanakutegemea. Wazazi wako wote wawili.
Hawana kazi, wanakuangalia tu wewe. Hiyo ndio sababu iliyonipelekea mimi nikaamua kusema mimi ndio niliofanya hilo tukio. Na kuhusu kukusomesha ni kwa sababu wewe ulikuwa unamalizia masomo yako na mimi huo uwezo nilikuwa nao. Kwa hiyo usiwe na hofu mpenzi. Ni kitu kidogo tu nilichokufanyia wewe, kwa sababu wewe ni mume wangu wa baadaye. Ninakupenda sana mpenzi wangu, kumbuka hilo.
Nashukuru sana jamani, asante. Hakika wewe ni mwanamke wa kipekee. Nitarudia sana kuzungumza neno hili. Kiukweli nakupenda sana. Wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Kiukweli tangu nimekuwa sijawahi kuona mwanamke anayejali na kunithamini kama wewe. Nikuahidi tu nitakupenda leo mpaka kifo. Na niseme tu Mwenyezi Mungu alinipa wewe kama zawadi. Mungu alijibu kunipa wewe. Unanisitiri mpenzi wangu. La azizi, wewe ndiye kila kitu kwangu. Ninakupenda sana. Sidhani kama kuna mtu atakuja kunitenganisha mimi na wewe. Ninakupenda sana, niamini mpenzi wangu.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi, hata mimi nakupenda sana, mwenyewe ni shahidi. Hebu fikiria, babangu mwenyewe tu hafahamu chochote kinachoendelea kuhusu hiyo kesi. Alijaribu kuniuliza, lakini nimemficha kwa ajili yako, kwa ajili ya kulinda penzi letu. Ninakupenda mno, na sio kwamba nimefanya hivyo kwa sababu simpendi, la, kwa sababu ninafahamu kitu gani ninachokifanya kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wote ule. Japo upelelezi bado unaendelea, lakini kila kitu nitajaribu kukificha. Kila kitu nitajaribu kukifunika kwa ajili yako. Ondoa hofu kipenzi, mimi mbona nipo. Kwanza ninachoshukuru, umesoma na umehitimu tayari, umepata kazi. Sasa inabidi tuje tuangalie tu mipango ya ndoa. Nadhani hicho ndio kilichobakia, si ndio hivyo kipenzi?
Kuhusu ndoa, kila kitu kitakuwa safi. Si unajua kwa vile ndio umerudi, inabidi tukae kwanza chini, tujipange. Si unajua mpenzi wangu, alafu ukiangalia ndo nimepata kazi. Kwa hiyo swala la ndoa halihitaji kukurupuka. Unajua inahitaji tukae chini, tupange mipangilio yetu ikae sawa, ili huko mbeleni tusije tukawatengenezea mazingira mabaya na magumu watoto wetu. Na nikuahidi tu, tukimaliza mipango yetu kila kitu kitakuwa sawa. Sasa unatarajia nisipokuoa wewe nikamuoe nani mwingine, wakati wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu? Kwa hiyo naomba nikuahidi tu kwamba swala la ndoa lenyewe lipo wazi. Hamna kitu chochote ambacho kitasitisha ndoa yangu mimi na wewe. Kwa hiyo sasa hivi naomba tu tukae tuyaweke maswala chini taratibu, tukimaliza mipango yetu jambo la ndoa ni lazima, sawa? Naomba uamini hilo.
Ni kweli mpenzi, hapo umesema kweli. Basi sawa, mimi nilikuwa nakuuliza tu na wala sikuwa na maana mbaya. Kwa hiyo si hofu. Wewe siku utakayopanga ni wewe tu, lakini mimi kumbuka, ninakusubiria wewe kipenzi. Nakungoja wewe tu, kwa hiyo hata usiwe na hofu. Basi twende tukakae jamani, muda mrefu sana tumesimama. Twende tukapumzike.
Hapana mpenzi, siwezi kukaa. Samahani kwa hilo. Kumbuka kuwa hata hapa nimekuja tu kwa ajili yako mpenzi, kwa sababu nakupenda sana. Nilipofika nyumbani sikupata hata muda wa kupumzika, moja kwa moja nikaja huku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba tu uniruhusu niondoke. Baadaye tutatenga muda rasmi ili tuje tukae kabisa tuzungumze zaidi mpenzi wangu, sawa?
Basi sawa mpenzi, karibu sana.
Sasa mwanangu, inatakiwa ujiandae. Yule mchumba niliyokutafutia yupo njiani, anakuja na ndege. Kwa hiyo fanya ujiandae ukampokee mchumba wako. Haijalishi unampenda haumpendi, lakini inatakiwa umuoe. Fanya hivyo kwa ajili ya kulinda kampuni yetu. Najua jinsi gani unavyojisikia, lakini nisingependa kusikia porojo yoyote wala maneno yako. Inatakiwa ufate nilichokuambia. Inatakiwa umuoe yule mwanamke, sawa? Sitaki maneno mengi, naomba unielewe. Lakini baba, Kumbuka hata mimi nina maamuzi yangu. Hata mimi nina mtu ninayempenda na sio huyo msichana unayemsema wewe. Baba, kwa nini unanifanyia hivi? Naomba usinifanyie hivyo. Na kama ni ishu ya kampuni baba, mimi ninajua nitafanyaje ili mradi kampuni ikae sawa. Lakini swala la kuniambia kumuoa binti ambaye sijamridhia, kiukweli baba, naomba usinifanyie hivyo. Japokuwa sijawahi kumuona, lakini mimi sipo tayari. Mimi kuna mtu nayempenda na tunapendana sana baba yangu. Kama ni issue ya kampuni, mimi nitajua namna gani ya kufanya kampuni iendelee, lakini sio kuniambia eti ni lazima nimuoe yule binti. Hapana, usinifanyie hivyo baba yangu. Mimi ndio nimeongea na wala sio wewe. Sitaki kujibishana sana na wewe mwanangu. Ninachokisema lazima ufuatishe. Ni lazima umuoe binti yule, sawa? Unanisikia mwanangu? Kwanza inatakiwa hizo nguo ukazibadilishe, uende umevaa vizuri, maana yule binti ni mtoto wa tajiri mkubwa sana. Ukishamuoa yule binti, kampuni letu litaendelea, tutapata fedha nyingi. Wala sitaki kuanza kuweka mjadala na we mwanangu. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni wewe kujiandaa na kuenda kule. Ukimuoa binti yule, tutatengeneza pesa nyingi sana. Sawa, pesa tunazo, lakini pesa tutakazotengeneza endapo ukifunga naye ndoa zitakuwa ni nyingi sana mwanangu. Kwa hiyo hapa sitaki tuanze kuweka mjadala wowote. Fanya nilichokuambia mwanangu, haraka sana. Lakini baba, lakini nini? Mbona kila kitu imekuwa ni lakini, lakini nini? Nimesema hivi, fanya haraka uende kwa yule binti. Kama umeshindwa, uchague viwili, uondoke kwenye hii familia ama uende ukazungumze na yule binti. Alafu kitu kingine, mali zote unazomiliki hapa nyumbani, kama ukishindwa kwenda kuongea na yule binti, inatakiwa uziache na ukatafute sehemu ya kukaa, lakini sio hapa. Sasa chaguo ni lako. Alafu tunavyozidi kubishana hapa, mwisho ya binti wa watu apotee bule. Hemu fanya haraka uende ukazungumze naye, na inatakiwa unapofika kule uzungumze naye kwa kina. Mkifika tu mwanze kuzungumzia mambo ya ndoa, sawa? Inabidi uondoke, sitaki kuweka mjadala na wewe. Hii ni lazima, ondoka, fanya haraka sana, sitaki kubishana na wewe.
Asee, hivi huyu mwanamke anajielewa kweli? Anatarajia mimi nitafunga naye ndoa? Hii sidhani. Labda kama wanawake wote wamekufa duniani ndio naweza nikamuoa. Kwa sura ile mbaya nitampeleka wapi? Anafikiri kunisaidia ndo tiketi ya kumuoa? Mimi naanzaje kufunga ndoa na kisichana kibaya kama kile? Siwezi kabisa kupoteza muda wangu kwa mtu mbaya kama yule. Yaani angetambua ambavyo namchukia. Siku hizi hata akinikumbatia najihisi kinyaa. Ni vile tu najikaza, nitafanyaje sasa kwa sababu alinisaidia na nasubiria tu upelelezi huu ukimalizika nipite hivi, siwezi nikadumu naye kabisa. Hapa namuigizia tu, ni kwa sababu alinisaidia. Watu nao hawataki kuamini kama anahusika na ajali hii. Sasa ngoja mimi niendelee kuvunga tu. Kesi itakapoisha na ikajulikana kuwa ni yeye mwenyewe na watu wakaamini, namtema kabisa.